Kimara Kona bwana, huku kuna mtoto wa miaka 10. Mtoto huyu bwana alijiua.
Ndio.
Na huyu mtoto alijinyonga.
Ah.
Alijinyonga. Kwa hiyo amekuta amejinyonga. Na huyu mtoto alikuwa anaishi na bibi yake pamoja na baba zake wakubwa sijui na wadogo humo ndani.
Mm.
Na inavyosemekana baba yake mzazi, huyu bibi ambaye alikuwa anaishi na huyu mtoto ni bibi yake mkubwa tuseme. Yaani huyo baba mtoto anamuita mama mkubwa, huyu bibi ambaye alikuwa anaishi na huyu mtoto. Kwa mle ndani yule bibi alikuwa anaishi na watoto wake na familia yake kiujumla, pamoja na huyo mtoto ndo alikuwa anamlea. Sasa kilichotokea, mtoto huyu kaja kajinyonga. Karudi shule, karudi shule mtoto huyu wa kiume ana miaka 10 hivi anaenda miaka 11.
Ndio. Jinsia gani mtoto? Aha.
Sasa bwana, baada ya tukio hili la huyu mtoto kujinyonga, wananzengo majirani wanasema kwamba huyu mtoto hajajinyonga, huyu mtoto kanyongwa.
Na watu.
Akanyongwa humo ndani mwao.
Mhm.
Maneno hayo ya wananzengo, kanyongwa humo ndani mwao na amenyongwa na baba yake mdogo.
Mm.
Baba yake mdogo alikuwa anamfanyia vitendo vya kibakaji. Alimwambia asiseme. Kwa hiyo mtoto kaenda kuambia sijui wenzie shule, baba mdogo kamnyonga. Yaani unajua inapotokea jambo, mambo yanapokuwa yanazungumzwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nikafika pale kwa sababu wananzengo walikuwa wamenipigia simu, nikafika pale kwa ajili ya kwenda kuwasikiliza bwana kwamba huko kuna mtoto bwana, babake mdogo alikuwa anambaka, alipokuwa akimbaka, mtoto sijui kasema akamwambia wenzie shule. Kwa hiyo baba mdogo akafanya nini? Kamnyonga huyu mtoto, afu akasema kwamba mtoto kajinyonga, lakini mtoto huyu amenyongwa. Sasa tuwasikilize kwanza wananzengo nilivyofika, jinsi ambavyo walikuwa wanaelezea mambo yalivyo sasa.
Jioni kama kwenye saa 1 hivi tukasikia sikia fununu kwamba mtoto hapo jirani Dani ule amejinyonga, lakini hatujasikia kelele za watu wakilia wala kupiga ni kama mayowe kama kuna tukio limetokea. Basi sisi tukanyamaza kimya, tukawa tunasubiria kama kuna tukio tutalisikia, kama kuna mtu amejinyonga itakuja defender, tukiona defender na sisi tutafanya nini? Tutaenda. Basi tulivyoona defender serious kwenye saa 2 kasoro ndo tukaenda pale. Tulipofika pale maaskari wakawa wamezuia watu wasiingie ndani, wakawa wameingia wao tu. Kweli ndo akamkuta mtoto ametundikwa dirishani na kanga, amefungwa na kanga shingoni, lakini miguu iko kitandani kwenye godoro. Maaskari wenyewe wakawa wanatoka nje wanasema, huyu mtoto hajajinyonga, huyu mtoto inaonekana amenyongwa alafu akatundikwa kwa sababu ulimi hujatoka nje wala hana kinyesi. Ndio hapo akawa anamhoji nani bibi yake ambaye anakaa naye mtoto. Kwa hiyo mtoto wakati anajinyonga ulikuwa wapi? Sasa mimi nilikuwa jikoni huko namenya vitunguu swaumu. Na mtoto amejinyonga kwenye chumba ambacho mlango hujafungwa, kipo wazi. Kama amejinyonga angepaparika, angetaka msaada. Maana mtu unaweza ukajua lakini baadaye ukataka msaada. Kwa hiyo mjasikia kelele hata za huyo mtoto. Wakawa wanaojua pale bibi anaongea hivi, yule ambaye huyo si babake mdogo ambaye alikuwa hapo nyumbani naye anaongea hivi, yani anaongea tofauti tofauti. Ndio maaskari wakawachukua wote.
Maaskari wakaondoka nao sasa, bibi, baba mdogo na nini, baada kuwa wamefika pale eneo la tukio. Sasa majirani wanasema wao wamepata fununu kutoka shuleni kwa watoto wenzake kwamba huyu mtoto ambaye amejinyonga aliwahi kuambia wenzie kwamba mimi babangu mdogo huwa ananibaka.
Kesho yake tunasikia sasa fununu za watoto shuleni, walimu wameambiwa na watoto kwamba yule babake mdogo alikuwa anamlawiti kila siku. Amewahadisia marafiki zake ile siku ambaye amejinyonga, sijui ndo amenyongwa, aliwahadisia marafiki zake kwamba mimi babangu mdogo ananifanyaga hivi hivi hivi. Na akasema kwamba nikiwaambia watu, nikimwambia mtu yoyote ndio siku ya kiama changu. Akawahadisia hivyo rafiki zake. Basi mara nasikia tena fununu kwamba alikuja hapo dukani kwa yule mvulana pale kuomba simu hiyo siku. Alikuwa anataka kuongea na mama yake. Basi yule kaka akamwambia simu yangu kuna mtu ameazima, nenda ndani baadaye urudi. Alishanunua vocha yake nasikia huko juu, akaja naye ili aeke kwenye simu aongee na mama yake. Basi yule kaka akamwambia hivi, nenda urudi baadaye, simu yangu kuna mtu amechukua. Yule kaka anasema alivyoondoka mtoto hajarudi tena kuomba simu wala nini, ndo mara tunasikia mtoto kajinyonga. Lakini fununu zilizosambaa mtaa mzima, kona nzima, mpaka Kimara, mpaka Baruti, mpaka Mbezi, ni baba mdogo alikuwa anamlawiti. Baada ya kusikia yule mtoto amesema kwa marafiki zake analawitiwa na babake mdogo, ndo akamuua. Na kama kumuua ameshiriki huyu kaka alikuwa anamlawiti na mama yake, kwa sababu wengine wote walikuwa wapo kazini.
Kwa walikuwa wawili tu mle ndani na baba mdogo.
Walikuwa mama na huyo baba mdogo ndo kitinda mimba huyo bibi. Na huyu baba yake siku ya tukio alikuwa anapiga kelele kule, alipopigiwa simu huko anakaa kwa machungwa. Akaja hapa, alipokuja akawa anapiga makelele, mmeniulia mwanangu, mmeniulia mwanangu. Kila siku naambia mnipe mwanangu, hamtaki kunipa.
Leo mmeamua kumuua kabisa. Mtoto alikuwa anatumwa sana, yani kwa siku anaweza akapita njia hata mara 20. Mtoto mdogo wa miaka 10 anatumwa mpaka saa 4 usiku. Mpaka saa 4 usiku anatumwa mtoto.
Majirani.
Hao majirani wanakuja wanakwenda Kitonga tunasema.
Na halala jirani.
Sasa ndo hivyo wamekuja juu wananzengo majirani kwamba wao bwana, kwa nini wanaona wale watu wameachiwa? Kwa sababu pamoja na kwamba siku walichukuliwa na polisi siku ya tukio, lakini nafikiri walivyoenda kwa labda walivyohojiwa kwenye uchunguzi wao polisi wakawaachia. Sasa ndo wanahoji kwa nini wameachiwa. Sasa ndo heka heka inapoanzia hapo itakuwaje?
Ndio maana wananchi wa kona
Yaani sisi hapo tumechukia kuona wametoka nje wale. Sasa inakuwaje sasa? Sisi majirani, yani imetuuma.
Tuma kwa sababu tuna watoto.
Alafu anakuja kuachiwa kisa nini? Ina maana hamna ushahidi wowote hapa. Mtoto mdogo anaweza akajinyonga.
Kama mtoto wa kakake wa ndani kwao kaweza kumfanyia kitu kama hichi na bado katoka mtaani huu, afu bado katoka ani kwa kuvimba, anajifanya yeye ni mwanamume sana.
Na bado katoka tena na mtaa huu anapita hapa hapa tena kwa kuvimba kabisa.
Au watu wamekelekwa kiukweli, watu wamekelekwa kwa hiyo tabia yake.
Watu wote wameniani mtaa mzima
Yaani hapa mtaani hakuna anayempenda, watu wanaogopa tu serikali, sio siri.
Watu wanasema hatutaki hata kumuona, watakuja kumchinja.
Watu wanaogopa tu serikali, lakini watu wanatamani wafanye kitu chochote cha ajabu.
Maamuzi, watu wanaweza kuchukua maamuzi mabaya muda wowote.
Ndio.
Sasa inakuwa sio sahihi. Vitu kama hivi itakiwa serikali ichukue hatua.
Yaani tumekerekwa, tutaki hata kumuona, yani basi tu utafanya. Tuna watoto. Tuna watoto na lenyewe linapita na lenyewe ndio lilawitiji.
Tena walika
Watu wenyewe wakidanganyishwa tu kitu kidogo tu wanaenda.
Sio vizuri bwana. Mtoto wa miaka 10 hawezi kujinyonga. Mtoto wa miaka 10 mimi nakataa. Mtoto wa miaka 10 aende akajinyonge dirishani, kweli inawezekana hicho kitu?
Hapo miguu ikae kitandani.
Eti miguu ikae juu ya kitanda, sijui ikae juu ya nini? Mtoto wa miaka 10 kweli jamani? Hata kama, lakini mtoto wa miaka 10 mimi nakataa.
Hapo hawezi kupata akili ya kujinyonga.
Mtoto wa miaka 10 ya kujinyonga ana mawazo gani? Ana mawazo gani mtoto wa miaka 10 kweli jamani? Mtoto wa miaka 10? Hapana. Hiyo ni kubwa ya mwaka. Haiwezekani. Haiwezekani. Hicho kitendo kwa kweli kimetokea hapa mtaani. Sio mtaani, tuseme kijiji kizima.
unaona eneo
Kona nzima, kona nzima, kila mtu kakelekwa na hiyo tabia.
Kimara huko mwisho wote, yani kila.
Uongo, kamuua. Kamuua.
Amemuua ile.
Sasa ndo nishaongea, akaniloge na mimi naenda kwetu Bukoba.
Wananzengo.
Wanakuja?
Umewasikia wanapokuja wananzengo? Maneno ameyatupa.
Aha.
Maneno ameyatupa kabisa. Ndio hicho, yani tuseme hilo ndio ilikuwa lalamiko lao kwamba kwa nini wameachiwa wakati yule mtoto kwa mujibu wao sasa majirani kwamba yule mtoto alikuwa akibakwa na babake mdogo ndio aliyemuua yule mtoto wao, sasa wanasema wao. Lakini pia nilibahatika kuzungumza na baba mzazi wa mtoto. Baba mzazi wa mtoto ambaye yeye haishi pale, lakini baada ya tukio kutokea anasema alipigiwa simu na akawahi kufika nyumbani hapo.
Mara ndo akaja akatokea mtu. Kaniambia bwana, hapa bwana kuna simu yako bwana, hapo unatafutwa kishenzi. Kama natafutwa. Kama kuna nini? Bwana ongea na mdogo wako, umeona kweli akapiga simu kuja kuongea naye, anambia bwana unahitajika bwana uende Kimara bwana, sasa hivi mtoto wako kazidiwa, uko hospitali, kwa hiyo nenda, unahitajika sasa hivi. Mimi nikatoka tena pale, akakashanichanganya. Ndio nakuja zangu huku mbio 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 mbio, nafuka zangu hapa hapa hapa, navuka kidaraja hiki, nashangaa naona kuna gari la polisi, nashangaa kuna polisi mwingine kaka mbele kashika bunduki, mwingine pale getini, yani sasa kadi nimepagawa sielewi sasa. Haya, huyu mtoto anaumwa sasa, anaumwa hii mtoto kwa nini? Mbona polisi? Ili ndo nataka niingie ndani pale pale hapa hapa getini, mara ndo nakutana nani? Nakutana na yule mdogo wangu sasa. Nikaachana naye kwanza pale pale getini, nikaachana naye, nikaanza kufika pale katikati, nikaanza kuita sasa. Nikaanza kuita Dani. Naita Dani. Dani. Kimya. Ndio anatokea yule wa jina langu sasa, huyo Musa yeye mwenyewe. Umeona huyo babake mkubwa. Anaambia bwana mdogo wangu leo pole bwana. Nauliza Dani yuko wapi? Ndio anaonyesha labda bwana Dani yupo kwenye gari kashalazwa yani. Mimi mvuta tawala ushamtoa. Ndio mkuta Dani kalazwa kwenye kilima cha amefunika. Nikamwambia ndo Dani. Nikamwambia ndo Dani. Nikamwambia mbona yani huyu ndo Dani. Zuwa nikaselei kwanza. Nikataka kupandia kwenye gari lenyewe mule kule nyuma kule. Wewe bado vile vile wako vile bado hajaondoka, nikataka nimvute kabisa. Nikataka kumvuta polisi moja akanishika mbale. Nikamkaza kwake na kwamba kwa nini mwanenu? Nigeni mwanangu mimi niondoke naye. Mbona mnataka nigeni si mwanangu niondoke naye nyi vipi? Wale ndio wakaondoka wameenda nao huko polisi. Wewe sijui chochote.
Baba huyo.
Huyu baba. Lakini ikabidi nimuulize, mama yuko wapi? Mama wa mtoto, yani alikuwa yuko wapi mpaka mtoto hivyo akawa analelewa na bibi? Yani bibi mkubwa tuseme, kwa sababu huyu kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba huyu kaka, huyo bibi anamuita mama mkubwa. Kwa hiyo nikataka kujua mama yuko wapi mpaka mtoto huyu akawa analelewa na bibi.
Yake alikuja kunibwagia yule mtoto ni mdogo sana. Alikuwa kama na miezi 6. Sasa nikaanza kuzunguka naye huku huku huku, maana nilikuwa nimekaa kuna nyumba ya kupanga. Sasa kashinda mara huku mara nimekaa tena nikaonekana kule kule bibi mkubwa huyo akajaga, nikaja na mtoto na mbeba, maana sina mtu wa kumwachia. Sina mtu wa kumwachia.
Kwa hiyo bibi anamlea tangu akiwa na miaka mingapi?
Ya bibi kaza kumlea, alikuwa mdogo tangia alikuwa na miaka kama 2 mpaka hivi juzi alikuwa na miaka kama 2.
Na bibi alipokuwa anamlea mazingira yake yalikuwa yako.
Bibi yake kusema ukweli wa Mungu siwezi kaficha, bibi yake kidogo alikuwa ni kumpenda nampenda. Hata wenzie wale kule wenzie wakinunua nguo mpya hajanunuliwa, bibi yake anamweka na anaenda kumnunulia. Hivyo hivyo hiyo wenzie akifanya hivi, yeye anaenda kwa bibi yake, yaani bibi yake ndio kama mama yake. Yaani siwezi kukuficha. Yaani nakwambiaje, yaani mpaka sasa hivi. Sawa? Yaani mpaka sasa hivi, yaani sielewi. Yaani nimekaa kwenye mabano mpaka sasa hivi. Hata huko polisi kwenyewe nashangaa sijapelekwa. Hata mimi mwenyewe nikafanya vipi, vipi. Yaani tukio yaani wao wenyewe wafanya gani kimya kimya tu, sasa mimi mwenyewe. Yaani niko ndio maana nikasemaje, yule pale haiwezekani kufanya tukio kama lile kwa ajili ya simu ya nini.
Umenielewa eh? Lakini kikubwa zaidi haya mambo ambayo amezungumza majirani hawa, bibi alikuwa hajui hata, yani hajui hata kimoja.
Yaani wewe ndio umempelekea.
Wewe ndio umempelekea.
Mimi ndio nimempelekea. Taarifa alikuwa hana. Bibi kachoka hoi.
Wananzengo chezea.
We mwenyewe unajua hiki, wenzio wanajua kile. Yaani nilompa, yani kwake bibi alikuwa ni mapya kabisa, na utamsikia kesho.
Kesho.
Yeah.
Na baada ya kumsikia bibi na sisi vile vile wananzengo tutakuwa sasa tuna mawazo yote.
Mna maoni yenu.
Baada ya kumsikia bibi pamoja na baba na familia tumewasikia.
Ehe.
Ulisema mama vipi?
Mama ndo alimtelekeza huyu mtoto akiwa mdogo kama ulivyomsikia babake.
Ndio.
Lakini nasikia siku ya maziko mama alikuja akazika akaondoka.
Ndio nitaka kujua kwamba alipatikana.
Alipatikana, alikuja akamzika mwanae akaondoka, hakuwa amerudi tena. Sababu kwanza mtoto mwenyewe ndo kama hivyo alikuwa akilelewa maskini na bibi yake.
Da.
Wala sio kama alikuwa akilelewa na huyo mama.
Hayo ndo mambo mimi siyataki, hayo nakisikia kila siku. Yaani, hata kama unatusikiza hivi sasa hivi tutoka na leo na bibi au babu. You're very wrong.
Mtoto ni baba na mama.
Na ndio maana hata haya yaliyotokea hili la mtoto kujinyonga, watu wanazungumza mengi sana.
Watu wanazungumza mengi
Kwamba kwa sababu sio mtoto wao, sio kwa sababu mamake hakuwepo
Hawakumtilia
Yaani achilia
pale.
maanani.
mbali haya, mimi tunalaumu tu kwamba kwa yeyote ananisikiza hivi sasa, kama ni mwanaume mwenzangu, wewe sio mwanaume wala wewe miayusho tu. Yaani unaenda kumtelekeza mtoto si kwa bibi, si kwa babu, si kwa nani huko.
Kabisa. Matokeo majirani, huyu mtoto alikuwa anapita pa mara 20, anatumwa sana.
Kwa nini ulizaa?
Yuko kwa shangazi yake huyo.
Kwa nini ulizaa Husna?
Yuko kwa mama yake
Anatumwa.
Kwa nini ulizaa?
mdogo. Mimi nashangaa.
Kuna njia nyingi za kuzuia uzazi.
Nani anataka mambo hayo kwa kweli?
Kwenda
Wewe umelelewa na huyo
Mtoto wako anakwenda
kuacha watoto.
ulelewa mtu wenyewe.
kulelewa, yuko kwa mjomba wake kule anasoma.
Kwa nini ulizaa?
Maisha yake magumu anatafuta.
Ndio kaacha mtoto kwa mjomba tena.
Kwa nini ulizaa sasa?
Ndo kaacha kwa mjomba, yeye anatafuta maisha magumu.
Wewe mwenyewe unakula nini?
Wa kwako kufa naye, unachakula wewe ndo wale na unapolala wewe ndo hapo utafuta
Una chakula wewe ndo ale yeye.
Hayo maswala lakini kila siku tunawaambia hapa.
naye.
Bwana.
Sana sana sana.
Na hivi tunavyozungumza kuna mtu yuko baridi kabisa mwanae
Mwanae analelewa.
Yuko kwa babu yake.
yuko kwa mama yake mdogo, yuko kwa nani yake.
Alafu hao ndo tukutanaga nao baa, wanasumbua hao.
Umeona eh?
Anakuambia sikiliza, anakuambia anatuma hela za matumizi.
Kuchangia masuala ya familia yao.
Wewe unakaa mwezi mzima unatuma 50,000, matumizi gani?
Mimi natuma eti.
Ndo namtumia bibi.
Anamhudumia we, famasiara ni.
Sasa ndo kama hivyo majirani anakuambia tena mtoto alikuja akaomba simu kwa muuza duka aongee na mama yake, sio
Sio sawa bwana. Sio sawa ndugu zangu.
Mpenzi msikilizaji wa Leo Tena, hayo
hata haijulikani.
Maskini.
yanayozungumzwa ni maneno ya wazazi. Wazazi wanatoa maneno yao.
Wenye hasira kabisa.
Kwa mzazi ambaye amemtelekeza mtoto ama yuko kwa shangazi yake,
Kwa
Au yuko kwa nani
kwa
babu, kwa mama
yake?
babu, mama
mkubwa, si kwa mama
Anakaaje?
mkubwa.
mdogo, kwa bibi.
Mtoto ni baba na mama bwana, asikongope mtu. Mtu anakaa mwezi mzima anatuma laki. We laki mwezi mzima utakula nini?
Either abaki kwa mama au abaki kwa baba.
Jamani.
Either abaki kwa mama au
Au abaki kwa
Au abaki kwa baba.
abaki kwa baba.
baba.
Haswa kwa mwezi watakiwa utume shilingi ngapi?
Kabisa.
Sijui wolo mtoto yuko kwa mtu afu unatuma kwa mwezi laki.
Inategemea.
50,000. Yaani hiyo sawa, hiyo laki hiyo ndio hiyo mtoto wale, ndio hiyo
Kwa mwezi laki wanakula nini?
Aende shule.
mtoto aende shule, ndio hiyo mtoto sijui anunulie vitu, ana entertainment mtoto weekend inabidi atoke aende beach kidogo afanye nini vitu kama hivyo.
Anatoka we.
Sasa mtoto huyo huyo na mavazi pia
Alafu hiyo hiyo hela ulotuma yeye haishi peke yake, mtoto yuko na wenzie. Maana huyo mjomba wake pia ana watoto wake. Kama umempeka kwa bibi vile vile bibi ana wajukuu wengine.
Ana wajukuu wengine.
Umo
Wajukuu wengine.
Ndio hiyo hiyo eti natuma hela ya matumizi.
ndio kwenye kuemea umo mwe.